Unajua sisi tuna mwongozo wa kupanda miti milioni 1.5 kwa kila halmashauri. Kwa hiyo mwenzenu mimi hapa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenijalia na halmashauri mbili, natakiwa nipande miti milioni 3. Mpo hapo jamani? Miti milioni ngapi? 3. Kwa hiyo mimi kila fursa itakayopatikana ni miti. Na nashukuru zoezi la miti sasa limebebwa na kila mtu. Watu wengi hata kwenye shughuli zao za kawaida wanapanda miti. Kwa hiyo kwa kuzingatia umuhimu huo na kwamba events nyingi za taifa zinahusisha kupanda miti mara mbili mfululizo, mwaka jana na mwaka huu, Mwenge wa Uhuru umeamua kuichukua hiyo sasa pia kama ajenda. Kwa hiyo hata mwaka jana mkiona kulikuwa na masuala ya ulinzi wa vyanzo vya maji, upandaji miti na mambo yanayofanana na hayo, na mwaka huu iko hivyo hivyo. Kama mtakumbuka wakati wa kilele cha mbio za Mwenge hapa, makamu wa rais wakati amesimama kumkaribisha rais aliomba hicho kitu, kwamba anaomba pia Mwenge wa Uhuru mwaka huu ubebe kauli mbiu ile, kwa sababu aligundua ile safari ya Mwenge ya mwaka jana iliongeza msukumo. Kwa hiyo tumeipokea na mwaka huu tunaendelea. Kwa hiyo wamesema wanapenda kukuta miti ambayo tayari imepandwa na inaendelea kukua ili wao waje waione, lakini wataongeza kidogo. Kwa hiyo mwaka jana tulikuwa upande ule, mwaka huu tuko upande huu. Mwenge utakuja kwetu mwezi wa 7 nafikiri. Naamini panapo uhai na majaliwa miti itakuwa imekuwa kuwa. Kwa jamani, karibuni sana. Hali ya hewa sio rafiki, mabadiliko yako kila wakati. Tunaomba kila mmoja ashike mti basi tupande. Baada ya hapo tumshukuru Mungu tukaendelea na mambo mengine.
Naitwa Engineer Idi Yazidi Msuya, mkurugenzi BAWASA. Niseme tu kuwa leo tulikuwa tuna program ya kupanda miti 100 katika chanzo cha bonde la Maisaka, ambapo hapa tuna visima takriban 5 na pia tuna mpango wa kuongeza visima vingine 4. Kwa hiyo tutakuwa tuna visima 9. Niseme tu programu hii sisi kwa kutokea sasa mpaka mwezi Juni tunatakiwa tupande takribani miti 100,000, lakini mpaka sasa hivi tumeshapanda miti 400, na mwezi ujao pia tutakuwa tuna program ya kupanda kama miti 200 eneo la Singu. Kwa hiyo nia kuu hapa ni kuhakikisha kuwa tunatunza vyanzo vya maji, tunaweka mji wetu kwenye hali ya usafi. Sisi kwetu miti ndiyo silaha kubwa ya kutunza vyanzo vya maji. Kwa hiyo tukipanda miti tunahakikisha kuwa vyanzo vya maji vinakuwa vina maji ya kutosha, wananchi wanapata maji ya kutosha. Mwezi ujao tutapanda miti 200 eneo la Singu. Kwa hiyo upandaji wa miti unasaidia kuwa maji yanakwenda chini ya ardhi, uoto wa asili unakuwepo. Kwa hiyo sisi watu wa maji tunasema kuwa tukipanda miti tunasaidia maji kwenda chini ya ardhi. Kwa hiyo ukichimba visima unapata maji kiurahisi. Kwa hiyo sisi upandaji wa miti kwetu ni kitu muhimu sana, kwa sababu tunasema kuwa tuna recharge underground water.
Mimi naitwa Grace Ngoo, ni afisa afya mazingira. Leo katika halmashauri ya mji tumepanda miti kwa ajili ya kuweka mji wetu katika hali ya hewa nzuri na katika hali ya usafi. Lakini pia zoezi hili ni muhimu kwa wananchi na watu wote kwa ajili ya kutunza mazingira yetu. Kuna athari mbalimbali zinaweza kutokea kama hatutazingatia upandaji wa miti, mfano mmomonyoko wa ardhi, kuwa na hali ya hewa chafu, mfano hewa ya ukaa. Kwa sababu tukipanda miti hali ya hewa inakuwa nzuri na tunaweza kabisa kabisa kupata afya njema kutokana na upandaji wa miti. Kama inavyoonekana hali ya hewa inakuwa ni nzuri na afya zetu zinaimarika.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Christopher Msagati, ni afisa tawala wa Mahakama Kuu kanda ya Manyara. Kwa kweli tunashukuru hili zoezi limekwenda vizuri sana, na kimsingi ni mpango wa serikali kila siku kuhimizana kwa swala zima la kutunza na kuweka mazingira yetu yakae sawa.
ili kuzuia hali ya vitu kama majangwa yasije yakatokea. Kwa hiyo kimsingi hili zoezi kwa kweli ni jema, na kimsingi naona tumelifanya katika muda wakati mwafaka, wakati mvua zinanyesha. Kwa hiyo tunaamini jinsi mvua zinavyoendelea kunyesha zitasababisha hii miti ikue na hatimaye mazingira yetu ya Babati yatakuwa katika hali nzuri inayopendeza na kuvutia.